Taifa. Spika wa Bunge ameiagiza serikali kuhakikisha ndani ya miezi 3 vifaa vya utambuzi wa alama za vidole zinaanza kufanya kazi, lengo likiwa ni kudhibiti uhalifu. Kuringe Mongi anaripoti kutoka Dodoma.
Akisoma taarifa ya spika bungeni mjini Dodoma, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amesema kamati ndogo ya bunge iliyofanya uchunguzi imebaini kufungwa kwa vifaa hivyo katika vituo 153 pamoja na makao makuu ya jeshi la polisi, isipokuwa bado havijaweza kufanya kazi.
Pamoja na maagizo hayo yaliyokabidhiwa serikalini, ninaagiza sasa kwamba serikali ihakikishe mfumo huu unafanya kazi ndani ya miezi 3 kuanzia leo ili kuboresha uwezo wa jeshi la polisi kuwa na utambuzi wa haraka wa wahusika wa matukio ya kihalifu katika vituo vyote nchini.
Wakati huo huo, bunge limetoa adhabu kwa wabunge watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuzuiwa kuhudhuria vikao vya bunge baada ya kubainika kufanya makosa mbalimbali. Wabunge walioadhibiwa ni mbunge wa Mbeya mjini Bwana Joseph Mbilinyi akizuiwa kuhudhuria vikao 10 vya bunge baada ya kumtukana mbunge mwenzake kwa ishara, Bwana Saidi Kubenea mbunge wa Ubungo na Bwana James Millya mbunge wa Simanjiro ambao wamefungiwa kuhudhuria vikao vitano vya bunge baada ya kubainika kusema uongo bungeni.
Na kwa kuwa kitendo hicho kimelifedhehesha bunge, wabunge wote na jamii ya Watanzania wote kwa ujumla, kitendo hicho kimefanywa na mbunge mzoefu wa bunge letu tukufu. Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi mbunge asimamishwe na asihudhurie vikao 10 vya bunge la 11 kuanzia leo tarehe 30 Juni ambapo azimio hili linatolewa. Mheshimiwa.
Kutokana na Mheshimiwa James Millya kushindwa kuthibitisha maneno aliyoyasema bungeni na kwa mamlaka niliyonayo chini ya kanuni ya 63 fasili ya 8, namsimamisha Mheshimiwa James Kinyasi Millya kuhudhuria vikao vitano vya bunge kuanzia tarehe ya leo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.